Amua kufanya shughuli fulani, mimi naona shortcut, kama nikianzisha ka NGO hivi mambo yangu yataenda vizuri. Sasa hiyo NGO kwa kweli haitopiga hatua, kwa sababu mwisho wote utagombana tu na wafadhili. Ukianza kutanguliza hicho kwamba wewe mwenyewe ndo ajira yako, wewe ndo kwanza kwamba mambo yako yamekwama, maanake chochote utakachopata hutofikisha unapohitajika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hizi ambazo mmezitambua ndio ziko active na wote mlioko hapa mko active na mnafanya kwa malengo mazuri. Kunatajwa kuwa na NGO nyingi na sasa niko Mwanza, lakini kote nilikopita mbali ya Dar es Salaam nimeona Mwanza iko active sana. NGO mlioko hapa ni muhimu sana. Serikali haiwezi kufanya mambo yote sisi wenyewe. Kwa hiyo kila nilikopita kwenye banda nimeona hakuna NGO inafanya jambo lisilogusa jamii. Kila NGO imegusa jamii na ina malengo yake, na mnatofautiana kwa ukubwa na kwa uwezo wa fedha, lakini itoshe tu kuwapongeza wote kwa nia njema mlionao kwa taifa letu. Nimeona msaada na mchango mkubwa wa NGO katika elimu. Wanakuambia tumejenga madarasa, tunajenga zahanati, tunatoa taulo kwa watoto wa kike, tunapinga ukatili, tunawafundisha wajasiriamali mambo ya afya, kupima VVU, kutoa ushauri. Kila kitu kinachogusa jamii leo nimekiona katika NGO za mkoa wa Mwanza. Ni jambo zuri, na ndio maana nataka niwaambie, hata wakati mwingine unaweza ukasikia serikali inataja budget ikasema kwamba fedha za ndani hizi hapa, fedha kutoka wadau mbalimbali hizi hapa. Wadau hao ni wakina nani? Wengine wameshawishiwa na NGO hizi zinazofanya kazi kwamba tuleteni katika maji, tuleteeni katika afya, tuleteeni katika elimu. Kwa hiyo nyie ni watu muhimu sana katika taifa letu.
Kama Ndenuka tumefurahi sana na tumejifunza kwamba kumbe ili shirika letu liwe endelevu ni hakika tunatakiwa kutumia zaidi kazi za mikono tunazowafundisha watoto na kutafuta masoko waweze kuuza. Na mwisho tumefurahi sana, tumekutana na mashirika mbalimbali, tumefundishwa hakika zao, tumefundishwa habari za hapa mambo ya uhamiaji, tumefundishwa vile vile na haki za watoto ambazo zinastahili katika mashirika yetu. Kuwa wazi, unapopata miradi yoyote lazima ieleweke kwa wadau mbalimbali unaofanya kazi nao. Lakini vile vile tukajifunza jinsi ya utoaji wa taarifa robo na kutoa taarifa mwaka, na hizo taarifa zihusike wilayani, mkoani mpaka kitaifa. Ili kuweza kutambulisha shirika lako ni budi kufuata masharti hayo. Lakini vile vile siku ya leo tumejifunza jinsi gani ya kuweza kupata fandi mbalimbali. Tusitegemee FCS tu, kwa sababu FCS ina wadau wengi mno na fedha ambazo zinakuwa zipo pale, na kitu gani waweze kuwahudumia ni watu 100 tu kati ya 1000 au 15,000. Kwa hiyo tumefundishwa jinsi ya kuweza kufanya kazi vizuri. Mpaka sasa hivi ninajidai kwa kusema Ndenuka kwa kupitia Coalition tumeweza kupeleka watoto 15 kwenye vyuo, na kati ya hao kuna watoto watano ambao wameshapata ajira. Hawa 10 wameshajiajiri wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni Ni faida ya kazi ambazo zinafanywa katika jamii. Lakini bado ya hapo tumeweza kuanzisha kikundi cha uwekezaji kwa maana ya hisa. Mara ya kwanza waliweza kutoka kwa baada ya kugawana 300,000. Mwaka wa pili tuliogawana mwaka jana tulifikia 700,000, na mwaka huu tunategemea kupata milioni. Kwa hiyo napo ni ufundishaji ambao ni wa kujikwamua, kujitambua kwa kutumia kazi tunazozifanya.
Kufanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja kama na Kongo, basi nataka tukutane, tujadiliane changamoto tulizokutana nazo, mafanikio, wapi twende. Kwa kweli kupitia kongamano hili limetupa uelewa, tumejua wapi tulikuwa tumefeli na wapi tunakwenda. Kwa hiyo imetujengea uwezo kwenda kufanya kazi kwa spidi katika mkoa wa Mwanza na kuhakikisha kwamba ukatili dhidi ya watoto wafanyakazi wa nyumbani unapungua na ukatili wa sehemu mbalimbali kutokana na wenzetu tunapofanya kazi kwa pamoja. Targeti yetu ilikuwa tufikie watoto 500, lakini watoto 500 wale tumevuka mpaka sasa tuko zaidi ya watoto 900 katika wilaya ya Nyamagana, Magu na Ilemela. Lakini vile vile tumepata ushirikiano mkubwa kwa waajiri na viongozi wote wa serikali wakiwemo afisa maendeleo wa kata, maafisa ya maendeleo ngazi ya jiji, manispaa na halmashauri. Hii ni matokeo makubwa kwetu kwamba mkifanya kazi kwa ushirikiano ndio inaleta neno kwamba mikono mingi hufanya kazi kuwa nyepesi. Kweli tumeona ushirikiano huu una tija na tumeweza katika muungano wetu kufikisha watoto walioingia chuo angalau 300 ambao wamemaliza na tunatarajia wapate vyeti katika fani mbalimbali, cherehani, usuzi, umeme, dereva na vitu vingine vingi, ambayo sasa inatuunganisha kwa pamoja na kutupa wapi tumekwama na wapi twende ili tuweze kufikia malengo yetu. Lakini lengo kubwa tushukuru ofisi ya mkuu wa mkoa.
Coalition, maana kwamba mashirika yote ambayo yanaunda muungano wa TCDWC tunaohudumia watoto wafanyakazi wa nyumbani, na naweza kusema kwamba imekuwa ni platform nzuri kwetu sisi kuweza kujifunza, lakini pia kutengeneza network na mashirika mengine. Nikianza na upande wa tuliojifunza, wadau mbalimbali ambao wameshiriki hapa, kwa mfano PCCB, Workers Compensation Fund, lakini walikuwepo TRA na wengine, wamejaribu kutupitisha kwenye namna ambavyo wao na sisi kama NGOs tunafanya kazi pamoja, namna gani mfuko wa fidia kwa wafanyakazi unafanya kazi na NGO, lakini ni kwa namna gani shirika lina abide na zile taratibu za kisheria ili kuepuka mambo ya fraud, mambo ya rushwa. Ukipokea fund kutoka mashirika ya nje, kwa mfano tunasema kwamba ni wabia wa maendeleo, wengine wanasema donors, lakini namna ya kuzitumia zile fedha unaweza ukajikuta kwamba wewe kama shirika umekwenda ndivyo sivyo pasipo na kujua. Lakini watu wa rushwa walikuwepo hapa PCCB, wametoa elimu ambayo inasaidia mashirika sasa kuweza kuendana na miongozo na taratibu za kiserikali. Lakini kuna watu wa TRA walikuwepo hapa ambapo wametuelekeza namna gani tunatakiwa tuendane na matakwa ya kiserikali katika upande wa kodi, namna gani basi kuna misamaha ya kodi, kwa sababu kuna zile charitable status unapata vipi kwa commissioner charitable status ili uweze kupunguza. Lakini kuna mashirika mengi yanajua kwamba labda ukiwa shirika tu basi haulipi kodi, kumbe kuna vigezo ambavyo utatakiwa kuvipata ili kupata msamaha wa kodi wa kiasi fulani. Lakini pia wamekuwepo wadau wengine wa maendeleo kama FCS, Foundation for Civil Society, wametushirikisha namna ya kupata fund, lakini pia kuondoa ukakasi wa kuonekana kwamba labda fund hizi zinapatikana kwa kujuana na wadau wengine wengi. Lakini pia wamekuwepo wizara na sasa kitengo cha usajili, wamejaribu kutupitisha kwenye namna ya ili uwe qualified, ili uwe na sifa za kuwa shirika, unatakiwa uweje, ufanye usajili wako katika taratibu zipi, ngazi zipi.
Elimu jumuishi ikiwa na maana hatutawatenga tena. Ndio maana tunajaribu sasa kukutana kwa pamoja ili tuyajenge kule tunakoenda, kila mtu sasa akawa balozi wa kuhamasisha kwamba elimu jumuishi iwafikie watoto wote wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu, pia na wazazi wenyewe.
Elimu jumuishi.
Jumuishi, tija ya elimu jumuishi kwanza haitakuwa imebagua watoto wenye mahitaji maalum na watoto ambao hawana hitaji maalum, lakini vile vile itafanikisha walimu Kuongeza uzoefu wa kazi zao kwamba huyu mtoto ana changamoto A, yule mtoto ana changamoto X. Tukikaa nao kwa pamoja tunaweza tukafanikisha kwa ajili ya kupata elimu iliyo sahihi. Mafanikio yapo kwa sababu kwanza, kwa walimu itabidi wasome elimu maalum, kama ni utumiaji wa lugha ya alama inabidi wapate elimu ya kutumia lugha ya alama. Lakini vile vile nafikiri sasa hivi hakutakuwa na watoto wenye mahitaji maalum ambao watakuwa wamefichwa, maana watakuwa wanasoma kwenye shule zao zilizo karibu, tofauti na hivi sasa ambao tulikuwa tunapeleka kwenye shule za vitengo.